Ambapo ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Ukambani imeendelea kuchukua sura ya kisiasa zaidi, siku moja tu baada ya kuwashambulia vikali wapinzani wake akiwa kaunti ya Makueni. Leo rais ameendelea na ujumbe huo huo akiwa Mwingi, kaunti ya Kitui, akishikilia kuwa siasa ambazo wananchi wanataka kwa sasa ni za maendeleo wala sio ubaguzi na ukabila.
Mwingi hii haiwezi kubadilishwa na siasa chafu ya ukabila na migawanyiko na chuki.
Rais William Ruto kwa mara nyingine ameendeleza makombora ya mashambulizi dhidi ya upinzani katika siku yake ya pili kwenye ziara yake eneo la Ukambani.
Soko kama hii inaweza kujengwa na uchochezi wa ukabila ama chuki? Si namna hiyo? Ndio mimi nawauliza wale wengine wote wanazungusha hii dunia, wanatusumbua, oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, sijui nani, sijui nani. Hiyo ni ujinga.
Ruto aliwahimiza wakazi wa kaunti ya Kitui kupuuza wapinzani ambao wanaendeleza siasa za ukabila na migawanyiko kwa manufaa yao binafsi.
Mtu akikuja achochee ukabila hapa, hii dunia itabadilika? Mwingi hii na Kitui itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo kama hii soko, hiyo barabara tunajenga, stima tuwaongezee.
Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa Kenya Kwanza, ambapo alikagua soko mpya ya Kamwongo katika eneo hilo. Na kama walivyosema wahenga kuwa kila mwamba ngoma huvuta kwake, Ruto pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki walianza kwa kujipigia debe.
Mimi nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Mwingi hii na Kitui itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. That is how Mwingi, Kitui and Kenya is going to change.
For 8 years hii barabara ilikwama hapa, lakini sasa inaenda kunyoroshwa. Soko ndio hii rais ameleta. Sasa sisi tuko sawa na tunasema, tunasemaje?
Anashikilia kuwa wanapanga kugawanya serikali, lakini akatoa onyo kwamba serikali ni ya wananchi.
Kila mwananchi Kenya hii ako na shares kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo msituletee ujinga. Na serikali si ya wanaume mbili tatu wameenda kuketi chini kwa hoteli ati wanapanga, wewe chukua 50%, wewe chukua 20%. Na hawa wananchi wote percentage yao iko wapi?
Umescore kwa sababu rais wale walikuwa hakuna mwenye amekanyanga huku akiwa kwa kiti.
Kukaa karibu na president nile sijawahi tangu nizaliwe. Saa hii tuko juu hata bottom up.
Rais William Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake ya Ukambani hapo Jumamosi.
Tunasemaje? Tunasemaje?
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.
Naam, Kenya imepiga hatua ya kihistoria huku pesa zinazotumwa na watu wanaoishi nje ya nchi zikizidi shilingi trilioni 1 kufikia Novemba mwaka 2025. Haya ni kwa mujibu wa